Nataka sister yangu aletwe huku.
Ni ombi la familia yake Lucy Wambui anayedaiwa kuzuiliwa katika taifa la Saudi Arabia baada ya kulazwa kwa miezi 5 baada ya kuwasili nchini humo kwa kazi za kinyumbani.
Akitoka huku alikuwa mtu mzima, hana ugonjwa. Na sasa mimi nilimuona kule kwa mtandao. Hai, nikamuona nikamwangalia nikasema huyu ni mtoto wangu kweli.
Kulingana na mamake mzazi Lucy, Bi Margaret Njoki, juhudi za kumrejesha mwanawe nchini baada ya kuugua kwake zimeambulia patupu, mwajiri wake akimdai shilingi 450,000 baada ya kulipia shilingi 660,000 ili kupokea huduma za Lucy ambaye amefanya kazi kwa miezi 5 pekee kabla ya kuanza kuugua kwake.
Msichana amegonjekea Saudi Arabia, amefanya kazi tu kwa miezi kama 5. Hali sasa tunasikia hii Waarabu hawa watu wa Saudi wanataka pesa kama 450,000. Na hali mtoto ni mgonjwa. Amekuwa kwa ICU inakoma kwa 3 weeks kulingana na ile ripoti tunapewa kutoka Saudi no ule wale wako karibu.
So, mimi hata niligonjeka, hata damu yangu ilikuja juu.
Aidha, Lucy alielekea nchini Saudia kuikomboa familia yake kutokana na masaibu ya ufukara, ila sasa amegeuka kuwa wa kukombolewa, familia yake ikipokea taarifa tu kuhusu kuugua kwake, wasielewe ni vipi watakavyogharamia matibabu yake, kilio chao kikiwa Wambui arejeshwe Kenya.
Kwenda kwa huyu msichana Lucy Saudi Arabia, alienda tu kujitafutia sababu amerewa na mama hana nguvu zingine, ni mkulima wa hapa mashamba mahindi kidogo kidogo.
Sister yangu ndiye alikuwa ameenda huko Saudi Arabia ili atusaidie, aida saidie kama familia yake, familia yao. Tunaomba serikali tu atusaidie.
Mapema mwezi Novemba, waziri wa masuala ya nje Alfred Mutua aliiomba serikali ya Saudia kuwapa muda wafanyikazi walio nchini humo kinyume na sheria kusanifisha stakabadhi zao, mbali na kupokea matibabu kwa wanaougua, huku akiwasilisha nambari isiyo na malipo kwa Mkenya yeyote anayehangaika nchini humo kupata ufadhili wa dharura kutoka kwa ubalozi wa Kenya.
Hasa huyo MP wetu anaitwa Ndindi Nyoro, Governor Bwana Kang'ata. Tumelia sana na kuwafikia ndio tupeane malalamishi ama huu mama unasikia ni wa huko Shabani, imekuwa ni shida hata kuwafikia ndio tuweze kusaidia huyu msichana arudi Kenya.
Gavana wetu na MP wetu, ninaomba tu munisaidie kwa sababu mimi sina pesa na mtoto wangu ni mgonjwa huko na sijui atakuja lini.
Kwa sasa wamesalia kutoa ombi kwa viongozi wa eneo hilo la Murang'a, ikiwemo mbunge wao Ndindi Nyoro na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, kuwakodolea jicho la huruma na kufadhili juhudi za kuhakikisha afueni kwa jamaa yao na kumrejesha nchini, wakiogopea moyo wake. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.